Alhamdulillah,
Sifa zote njema ni za Mungu.
nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina
Tunamsifu na tunamwomba msaada na tunamwomba msamaha na tunamwamini na tunamtegemea yeye na tunakimbia kwa Mwenyezi Mungu. Tulinde na shari za nafsi zetu na tulinde na uovu wa matendo yetu.
wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Siku ya Ijumaa badala ya sala ya zuhuri husaliwa sala ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kabla ya kwenda kusali lazima kila Muislamu aoge na avae nguo safi. Sala hii ina adhana mbili, na baada ya adhana ya pili imamu hutoa hotuba akiwa amesimama mbele ya waaminio. Soma hotuba ya kwanza.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa ila Mungu, wahdahu la sharika la, yeye pekee hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammad, pia tunashuhudia Muhammad abduhu wa rasulu, ni mtumishi wake na ni mjumbe wake. Ibadallah, na baada ya haya, fa'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Allah katika shari ya shetani afukuzwaye.
Baada ya kusoma tashahudi na sura Al-Fatiha, mtoa hotuba atatoa nasaha kupitia Qur'an tukufu au magazeti ya mapenzi ya Mungu au kitabu chochote kilichochapishwa na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Hotuba isizidi dakika 15. Kwa kuwa wanajumuiya wanatakiwa wasikize hotuba ya Ijumaa ya Khalifa Mtukufu. Baada ya kutoa nasaha, anatakiwa asome hotuba gani ya Kiarabu?
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhilla lahu man yudhililhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah rahimakumullahu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum wad'uhu yastajibu lakum wala dhikrullahi akbar.
Nitafasiri.
Na tafsiri.
Alhamdulillah,
Sifa zote njema ni za Mungu.
nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina
Tunamsifu na tunamwomba msaada na tunamwomba msamaha na tunamwamini na tunamtegemea yeye na tunakimbia kwa Mwenyezi Mungu. Tulinde na shari za nafsi zetu na tulinde na uovu wa matendo yetu.
wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu
Na aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kupoteza,
fala mudilla lahu wa man yudlil
na ambaye amempoteza hakuna wa kumuongoza.
fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah
Nashuhudia hapana apasaye kuabudiwa ila Allah,
wahdahu la sharika lah
yeye wa pekee hana mshirika.
wa nashhadu anna Muhammadan
Pia nashuhudia kuwa Muhammad ni mtumishi wake na ni mjumbe wake.
abduhu wa rasuluhu. Ibadallah
Enyi watumishi wa Allah,
rahimakumullah,
Mungu akurehemuni.
inna Allah ya'muru bil adli
Hakika Allah anapenda mambo ya uadilifu na insani
wal ihsan wa ita'i dhi qurba
na kutoa kama mtoavyo kuwapa ndugu,
wa yanha
na anakataza
anil fahsha'i wal munkar wal baghi
mambo ya aibu na yachukizayo na uasi.
ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Na wapeni mawaidha, huenda mkakumbuka.
Udhkurullaha yadhkurukum
Na mkumbukeni Allah naye atakukumbukeni,
wadu'uhu yastajibu lakum
na muombeni naye atawaitikieni.
wa la dhikrullahi akbar.
Hakika kumkumbuka Allah ndilo jambo kubwa.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito Na majibu mitipatia, imani jito ya yakola, upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto, iolopokin olonda uona donda. Kinyor iye tamayana iyok, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole, hakika za muwaziene. Ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.